Lakini baada ya pole hizo niendelee na pongezi. Nimpongeze kwa dhati kabisa ndugu yangu hapa Haji Manara kwa kazi kubwa aliyoifanya chini ya kamati yake ya hamasa ambayo ni kamati ndogo ya kamati ya ushindi ya Taifa Stars. Alifanya jambo kubwa akiwa na wasanii mbalimbali kuelekea kwenye mechi hii. Nilikuwa nafuatilia jinsi ambavyo alifanya promotion kubwa ya mechi. Kwa hiyo nimpongeze yeye binafsi, lakini niipongeze na kamati yake, na kikubwa kwa maana ya kamati kubwa ya Saidia Taifa Stars Ishinde inaongozwa na mwenyekiti ambaye ni mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Makonda. Lakini vile vile nipongeze serikali kupitia wizara yenye dhamana ya michezo na mheshimiwa waziri mwenye dhamana mwenyewe Dr. Harrison Mwakyembe mbunge kwa kazi kubwa ambayo tulifanya naye kwa karibu kuelekea mechi hii. Tulikuwa kila siku tunashauriana kwa karibu kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo nipongeze kwa dhati kabisa. Lakini vile vile nipongeze sio kwa maana ya mwisho kwa umuhimu, bali kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wanaifanya ndugu zetu wa kamati ndogo ya hamasa ya waandishi wa habari wa Tanzania. Hapa ninaye ndugu yangu Pasco Kabombe, mmefanya kazi kubwa sana, niwapongeze. Na kwa sababu nakumbuka kati tunazindua kampeni za mechi hizi za Chani, lakini vile vile na mechi ya World Cup dhidi ya Burundi kutafuta nafasi ya kufuzu, hamasa ambayo mlionyesha imeleta chachu, na naamini leo hii wakati tunaona watu wengi ambao wako hapa ni chachu ya kati siku ambayo tunazindua kwa mara ya pili kuendelea kuboost kampeni zetu hizi za umoja wa kitaifa ambazo tulizianza na kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde. Kwa hiyo niwashukuru kwa dhati, niwashukuru hata kwa safari yenu ya kule Burundi, kwa maana imeleta chagizo kwa kupata matokeo ya Burundi ambayo yamekuwa ni muhimu sana na ametuwezesha kufuzu kwa ajili ya hatua nyingine ya globe. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa na naamini mtaendelea kulifanya kwa nguvu kubwa mkishirikiana na waandishi na vyombo vyote vya habari za michezo na vinginevyo ambavyo vimekuwa vinafanya kazi kubwa. Lakini niwashukuru waandishi wa habari wote hata ambao sio wa habari za michezo kwa kazi kubwa wakati wa mechi na baada ya mechi. Niliona vyombo vingi vya habari vilivyoripoti kwa maana tumezoea zile kurasa za mbele ni kwa ajili ya siasa na mambo ya biashara, lakini ukiangalia magazeti yote baada ya mechi ya Burundi kule mbele kulikuwa ni habari za timu ya taifa Tanzania, na unaweza ukaona hata sisi TFF tuliposti karibia magazeti yote yaliyotoa hizo habari kwenye Instagram account yetu kuonyesha ni jinsi gani tunathamini kile ambacho vyombo vya habari mnakifanya. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa.